With real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Yes, katika mambo haya ya dunia, yeah, tupo kwenye michezo na hii ni michezo. Usisahau kusubscribe na kulike, na hii ndio Vumbua TV. Mtangazaji wenu ni Fabidigo. Sina vitu vingi zaidi ya kusema vitu vilivyotokea Uingereza jana usiku katika michezo ya usiku katika masaa ya Afrika Mashariki. Huko sisi tunasema ni usiku na kule ilikuwa ni usiku mida kama saa 1 vile. Yeah. Ukianza kuangalia jana kulikuwa na mechi kati ya Arsenal na Wolves ambao Arsenal imepigwa 3-1 na Wolves. Vile vile kulikuwa na mechi nyingine ambayo ni kali sana ambayo ni Man City na Manchester United, ambayo ni katika mji wa Manchester United. Pale kuna timu ambazo ni mahasimu wakuu au watani jembe tunaweza kusema, ambao ni Manchester United na Manchester City. Walikuwa wanachezea katika uwanja wa Old Trafford, uwanja wa Manchester United. Ukianza kuangalia huo mchezo ulikuwa ni hatari, maana Manchester United walishindwa kutumia uwanja wao wa nyumbani kwa kupigwa magoli 2-0. Hayo magoli yakifungwa na watu ambao ni hatari akiwemo Sane na Alves, no, na Alves na Silva. Silva la kwanza na Sane la pili. Sasa ukianza kuangalia hivyo vitu ni kwamba Liverpool mchezo wake unaenda kuwa mbaya sana. Maana yake Liverpool amekosa ubingwa, ndio unaweza kusema hivyo kwa sababu ya kwamba yani Manchester City walivyoshinda jana ndio mechi ngumu zilizobakia mbele ya Manchester City. Lakini sasa ukianza kuangalia Liverpool au Klopp alikuwa anaiombea vibaya sana Man City ili wagongwe angalau hata watoe draw. Lakini sasa maisha si hayo, unamwombea adui wako apate vibaya, lakini adui wako anamuomba Mungu naye kama wewe unavyomuomba. Siku zote Mungu asikii mabaya ya mtu, ila anaangalia uwezo wako, ila shetani ndo anasikia mabaya ya mtu, na shetani ana upendeleo. Ukiweza kuangalia hicho kitu, tuweze kusema mambo mengi zaidi ya kusema ni hatari hatari. Sasa mshindi wa mwaka huu inaonekana Man City ndo wanachukua ubingwa vile, japokuwa bado mechi fulani hivi, lakini katika mechi zilizobaki hivi ni mechi ambazo huwezi kusema kuwa Man City anaweza kushinda kwa kujiamini sana, baada ya zile mbili mbili hizi zilizoongozana alizishinda. Sisi Wanavumbua TV tunaongea hivi kwa raha na starehe, maana yake hatunaga ushabiki, ila tunaongea vitu ambavyo vimetokea katika hii dunia, katika ligi kuu ya Uingereza, ambayo ligi kuu ya Uingereza inapendwa zaidi duniani. Ukianza kuangalia hivyo basi Klopp sasa hivi anajitahidi kushinda mechi zote ili amwombee njaa mwenzie Guardiola aweze kutoa draw siku moja yani. Lakini yote kwa yote, mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kusema mchezo wa mpira haunaga mwenyewe. Mchezo wa mpira unaweza kujiamini kwa utashinda mechi zote, hata kwa timu ndogo, ukatumia nguvu sana kwenye timu kubwa, alafu vile vile timu ndogo vile ikaja kukugonga wewe kama hivyo ninavyosema. Lakini mi siwezi kusema mengi, lakini nyie ndo wafuatiliaji wa Vumbua TV, sijui mmesubscribe hapo. Kama hujasubscribe, kitu cha kwanza subscribe na kugonga kengele hiyo, afu like na kucomment. Kitu cha pili tena usisubscribe mara mbili, kusubscribe TV yetu, uendelea kufuatilia habari zetu zitakuwa zinakufikia papo kwa papo. Hii michezo hivi hapa ninavyosema ni kwamba habari zimenifikia mimi kama Mwanavumbua TV wa michezo, na hii hapa naisema ya ukweli ukweli iliyotapakaa katika hii dunia sasa. Asante sana kwa kusubscribe, nami ndo Fabidigo. Lakini katika michezo ya leo Tanzania bara kuna mchezo ambao unachezwa saa 10, itakuwa kati ya Azam na timu ya Yanga, ni bingwa wa kihistoria, na Simba inachezwa na timu nyingine huko ambayo inaitwa KMC, ambao ni timu ambayo anadakia goalkeeper wao Kaseja, Juma Kaseja, mchezaji wa Simba zamani. Sasa hii michezo ya ligi kuu inakuwa ni migumu, kila timu kati ya Yanga na Simba na Azam zinatafuta ubingwa. Piga hatua kwa kusubscribe TV yetu, tukuletee mawasiliano mengi yatakayoendelea baadaye. Asante.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.